Karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Radosports TV, na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Guinea, ambapo leo tupo katika uwanja huu kuweza kushuhudia mechi kali kabisa kati ya mnyama Simba dhidi ya Horoya ambaye ni mwenyeji katika nchi hii ya Guinea. Klabu ya Simba imekwisha jiandaa vizuri kabisa kuweza kuwakabili Horoya ambao wanaonekana kuwa vizuri zaidi na wameonekana kuweza kuja kimbinu na kuja kiutofauti kuweza kuikabili Simba ambayo imekuwa tishio katika miaka michache iliyopita katika mashindano haya ya CAF Champions League. Klabu ya Simba imekwisha jiandaa vizuri kabisa kuweza kuwakabili Horoya, huku kocha Robertinho akiweza kutamba kwamba ushindi ni kitu ambacho ni cha lazima kuweza kukipata kwa klabu ya Simba kutokana na maandalizi ambayo wameweza kuyafanya, lakini vile vile kutokana na confidence kubwa ambayo wanayo wachezaji wa klabu ya Simba. Pamoja na matokeo ambayo watakayopata leo itachangiwa na formation pamoja na kikosi ambacho atakipanga kocha mkuu wa klabu hii ya Simba ambaye tunamfahamu kwa jina Robertinho. Leo amekuja na mfumo ambao unasomeka kama 4-2-3-1 ambao amekuwa akiutumia mara kwa mara hata kipindi kile ambapo alikuwepo katika timu yake ya Vipers. Kocha wa Simba Robertinho ameweza kuja na mfumo huo kuweza kupambana, kuweza kupata pointi katika kundi lake hili au kuweza kuongoza katika kundi lake. Tuanze na kikosi cha kwanza ambacho kinaanza hivi leo, kikosi cha klabu ya Simba ambapo goalkeeper kama kawaida ni Aishi Manula, lakini vile vile namba 2 yupo Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein ambaye vile vile ni captain, namba 4 leo yupo Onyango, namba 5 yupo Enoch Inonga kama jinsi ambavyo alikuwepo katika mechi iliyopita, lakini vile vile namba 6 leo yupo Kanuti, namba 7 Osman Pape Sako, namba 8 kama kawaida ni Sawadogo, namba 9 Libeleke, namba 10 Clatous Chota Chama na namba 11 leo atasimama Okra. Hiko ni kikosi cha kwanza kabisa ambacho kinaanza dhidi ya Horoya. Kocha huyu Robertinho amekuja na mfumo huu kuweza kuwakabili wachezaji wa Horoya. Lakini vile vile katika substitution tunamwona Beno Kakolanya, tunamwona Jimson, lakini vile vile tunamwona Kennedy Juma, lakini vile vile tunamwona Mkude, lakini vile vile tunamwona Johnny Rafael Boko, lakini vile vile tunamwona mshambuliaji Kiombo, lakini vile vile Kibu Dennis pamoja na Kapama. Hiko ndio kikosi cha Simba ambacho kipo kupeperusha bendera ya Tanzania katika nchi ya Guinea. Nikukumbushe tu ili uweze kupata matangazo ya moja kwa moja ambayo tunakuletea kupitia channel ya kupendwa ya Radosports TV. Tafadhali bonyeza maneno yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata yale ambayo ulakuwa ukiyatarajia kupitia Rado Online TV.